Bana mtazamaji, tuko na mzee wa VAR Mchome Mapovu. Usajili unaendelea, watu wanaendelea kushusha vyuma, wengine wanasema usajili wao ni kama kifo tu, huwezi kujua siku wala saa, lakini wengine wanatuambia kabisa muda fulani tunatambulisha chuma. Mzee wa VAR, Jumapili fulani hivi tulivu kabisa. Kwema mzee?
Bwana, mimi niko vizuri, nashukuru Mungu. Jumapili nimeiona, ingawa da imekuwa siku mbaya sana kwangu.
Kwa nini?
Unajua jana nimelala vizuri usiku, nimepata usingizi mzuri kabisa baada ya kushuhudia usajili wa Yanga. Nikaamka na furaha kabisa, nyumbani sherehe, watoto wamekula pilau, familia imeenjoy. Brother, punde si punde likatokea la kutokea, furaha yangu shwa. Yaani mimi kitu ambacho nachokiomba Simba, kama hatuna haja ya kusajili tusisajili, tuache.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani Simba kama hamna uhitaji wa wachezaji tusisajili, kwa sababu usajili tunaofanya naona kama ni wa kujaza nafasi.
Kwa nini?
Yaani kwamba kwa sababu TFF imetoa nafasi ya watu 40, basi na sisi tunajazia jazia nafasi watemia 40, maisha yaendelee. Lakini kwangu mimi kama Simba hatuna haja ya usajili tusifanye, tuachane nao tu.
Sawa, tuanzie hapo hapo kwenye haja ya usajili. Siku ya jana Young Africans wamemtambulisha Juma Isa Abushiri maarufu kwa jina la Chuga, kijana mdogo kutoka Fountain Gate kuwa mchezaji mpya wa Young Africans.
Sugar boy.
So far kwanza Chuga, umepokeaje usajili wake kuja Young Africans?
Kwanza Yanga wana bahati. Na bahati kubwa ya Yanga ni kupata talent player ambao wana uwezo wa kutimiza malengo yao. Chuga bwana mdogo, umri wa miaka 18. 18 ya kweli. Yaani ukimwangalia Chuga ukiambiwa na miaka 18 unaona sema dogo amejikuza, huyu ni mtoto kabisa. Sio, unaelewa? Miaka 18 ya ukweli, dogo kakulia kwenye academy, watu wamemlea, amekuwa ni mchezaji ambaye amekulia kwenye mpira. Kwa kiwango chake, ile ni A+ player. Yaani kuna A+ player ndo level za kina Chuga. Ni wachezaji ambao renki zao ni za kwenda Ulaya. Na ndio maana Scope Boy nilikwambia usajili wa msimu Yanga ni A+, ni wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kwenda Ulaya. Yanga anaingilia dili, anavuruga, wanabaki Bongo, wanacheza da Yanga Afrika. Chuga Boy ni mchezaji pekee, si ndio, mwenye tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kutoka ukanda ule wa Chuga. Katika historia ya mpira nadhani yeye ndo mchezaji pekee mwenye tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Brother, Simba kikosi kizima cha Simba msimu huu hatujatoa mchezaji bora wa mwezi. Ina maana Chuga tunaposema Chuga Boy ni mchezaji bora wa Simba kikosi kizima. Yaani chukua kikosi kizima, hakuna mchezaji mwenye tuzo bora ya mchezaji bora wa mwezi zaidi ya Chuga. Kwa hiyo Chuga ni bora kuliko kikosi kizima cha Simba.
Mchome.
Sasa niambie nani mwenye tuzo bora ya mchezaji bora wa mwezi? Chuga huyo hapo ni mchezaji chipukizi mwenye magoli mengi, aliyefunga NBC magoli mengi, mchezaji bora chipukizi yule. Top scorer chipukizi yule, mchezaji bora wa mwezi yule. Simba hatuna. Kwani sisi hatuna machipukizi pale? Wapo. Haya, hatuna wachezaji bora ambao kwa deserve kuchukua, hakuna Simba. Mchezaji bora kwa deserve kuchukua tuzo bora ya mwezi hakuna. Ina maana Chuga ni mchezaji bora wa Simba nzima. Ukichukua Chuga kama angekuwa Simba ndio angekuwa mchezaji bora wa kwanza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Msimu mwaka huu hatuna Simba. Lakini unaona Fountain Gate wamemtoa bwana mdogo Chuga yule pale, ana kiwango bora sana sana.
Baada ya kutambulisha Young Africans, nimeona baadhi ya wachambuzi wanasema isije ikawa kama safari ya vijana wengine wanakwenda kwenye timu kubwa, lakini mwisho wa siku safari yao inaishia hapa hapa na wanapewa mikono ya kwaheri. Kwa hiyo wana wasiwasi pengine Chuga inaweza ikawa ni miongoni mwa vijana hao wanakwenda kwa mbwembe, lakini mwisho wa siku hakuna wanakoelekea, wanakosa nafasi ya kucheza.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Yanga ndo klabu ambayo inatoa talent kubwa Tanzania. Faisal ameenda Yanga, kijana mdogo kabisa. Huyo hapo Tanzania inamtegemea. Unaona kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job wameenda pale, wana majina madogo, hawajulikani, wana wachezaji wadogo, lakini mpaka leo Tanzania inawatambua na kuwaheshimu. Unaona Clement Mzize kaenda Yanga mdogo, mpaka leo dunia inamuheshimu. Umeelewa vizuri? Kwa Chuga Boy, mimi nachokuhusia mdogo wangu, nenda kapambane. Yanga wanahitaji mapambano. Ukipambana ukaonesha ulichokionyesha Fountain Gate, mimi naamini Yanga utawaka na utapata nafasi kubwa. Yanga wamemsajili Chuga kwa sababu ya kipaji alichokionyesha Fountain Gate. Sema wachezaji wengi wazawa wakifika klabu kubwa waga wanalemaa.
Ya, pale suna.
Kumbe shida sio timu kubwa.
Shida sio timu kubwa, kwa sababu ukifika pale mademu wanaanza kukudm. Si unaonekana? Mademu wanaanza kukutumia inbox message piskali zinaanza kukudm. Matajiri wa Labata wataanza kukudm. Oya mdogo wangu leo una ratiba gani tutoke? Umeelewa vizuri? Haya, unakuwa na muda mchache wa kupumzika, kipaji kinapotea, mwisho wa siku unalaumu timu kubwa zinaua vipaji. Lakini kwa daa Yanga Afrika, Yanga inatoa nafasi kwa kila yeyote anayejituma.
Unamwona Chuga akipata nafasi kwenye kikosi cha Yanga cha kucheza?
Of course Yanga amefanya usajili wa mahitaji. Chuga ni winga. Umeelewa? Yanga ukiangalia mpaka sasa hivi huyo ndio winga wa kwanza kusajiliwa msimu huu. Na hata on position ndo winga wa kwanza, on position ndo winga wa kwanza. Yaani zile winga za pembeni kulia na kushoto. Umeelewa vizuri? Hakuna winga zaidi ya Chuga. Allan Okello ni mtamu akicheza kati. Maxi Mpia Nzengeli anacheza kati. Mzize mgonjwa, Pacome mgonjwa. Waliosalia wote wamepewa thank you. Kina Buba thank you na wengineo. Sasa mimi naamini kabisa Chuga ndo nafasi yake.
Sawa, hapo hapo tukibakia pia wamemlinganisha na Ladack Chasambi ambaye nyewe mmempa mkono wa kwaheri. Alikuja Simba kama hivi hivi Chuga tu alikuwa anaonekana talent alikotoka Mtibwa, lakini mwisho wa siku mmempa mkono wa kwaheri.
Unajua Chasambi kinachomkosti Simba, kilichomkosti sio kiwango. Mimi nahisi labda ni aliyemsajili au kauli zile za kusema kwamba Maril Modo wake wako Yanga.
Au kauli ile ya kusema.
Unajua pale shida ya klabu yangu pamekuwa hakuna ule usajili kwamba wewe scope wewe ndio unayesajili. Umeelewa? MCHOME naweza kaenda na mchezaji nikamsajili kiongozi huyu. Kwa hiyo ile inaleta mgongano sometime wa maslahi, sometime unaona kabisa Chasambi alikuwa anawafagilia sana wachezaji wa Yanga. Umeelewa vizuri? Haya, baada ya kuwafagilia wachezaji wa Yanga akaja akajifunga kwenye mechi muhimu. Watu wakaunganisha nukta wakasema huyu yuko Simba lakini moyo wake na mapenzi yake yako sehemu nyingine. Kwa hiyo Ladack Chasambi kilichomuua ni hicho. Lakini in terms of talent, dogo alikuwa na talent sana. Watu ambao hawanaga unazi huo ni Yanga. Yaani Yanga wewe mfagilie mchezaji wa Simba unavyoweza, fagilia kikosi cha Simba unavyoweza, lakini ukija uwanjani timiza majukumu yako, wenyewe hawana shida na wewe. Kwa hiyo Ladack Chasambi kilichomkosti ni hicho, kuwasifia wachezaji wa Yanga na kujifunga kwenye mechi ya Fountain, basi akawa ameishi hapo.
Sawa, pia siku ya leo tumeona amemtambulisha Kevin Nashon Naftari, kiungo kutoka Rock City Mwanza Mwanza pale, mchezaji mpya wa Simba Sport Club. Ujio wake ndani ya Simba unakuja kuongeza nini?
Na ndio maana mimi mwanzoni nimesema Simba kama hatuna haja ya usajili, yani tukiangalia kikosi tulicho nacho kinatosha, tusisajili, kwa sababu huu usajili tunaofanya ni kuweka orodha kubwa ya wachezaji alafu ambao hawana matumizi, kwa sababu mimi nikimwangalia Kevin Nashon aina yake ya uchezaji simuoni tofauti na Kagoma, sioni tofauti na Semfuko ambaye yuko benchi. Alafu Kevin Nashon yule ushirikina hauwezi anaenda kucheza namba ya mtu wa Kigoma. Mimi namuona kabisa ni akipotea. Yaani Kevin Nashon simuoni akipata namba ya kucheza kutokana na aina yake ya uchezaji, kwa sababu Kevin Nashon yupo Kagoma pale. Yupo Semfuko, bwana mdogo ametoka Coast, yuko na kiwango bora sana. Kakaa benchi, yeye nani hajacheza? Anawajua waganga vizuri kwa kutokana na namba zake, talent alionayo simuoni kwa kweli. Na ndio maana naomba viongozi wangu, kama hatuna haja ya kusajili tusisajili.
Lakini inabidi uwe na kikosi kipana ambacho akiumia mmoja anaingia mwingine na kuna mashindano mengi ya ligi.
Na ndio maana mimi nimesema Kevin Nashon hawezi kutusaidia kwa aina yake ya uchezaji na malengo ya Simba.
Kwa nini?
Wewe just imagine Simba tunaenda kucheza let's say labda na Mamelodi Sundowns, kiungo anasimama Kevin Naftali, Kevin Nashon. Haiwezekani. Simba tuko na Mamelodi, kiungo namba 6 anasimama yule. Haiwezekani. Na ndio maana nimekwambia hivi, kama hatuna haja ya kusajili tusisajili.
Sawa, hapo hapo tukibakia tumesikia pia usajili unaendelea kuwa mkubwa sana. Nimesikia Shalulile bana mnamhitaji eti.
Simba mimi nikiishi kwenye kauli ya msemaji kwamba msimu huu hatuna haja ya usajili, tunajazia nyama. Peter Shalulile huyo ni mchezaji wa kigeni mwenye mafanikio makubwa. Anapokuja kwenye klabu yako, kwanza anahitaji vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, timu ina mafanikio gani? Umeelewa? Timu inashiriki michuano gani Afrika? Na timu ina malengo gani? Sasa ukiangalia Simba tuna msimu wa 5 hatujachukua kikombe. Sababu ya kwanza ya Shalulile kutokuja ni hiyo. Sababu ya pili, hela.
Malengo ya klabu, yani umewekeza kiasi gani, una malengo gani? Hela Peter Shalulile thamani yake sokoni ni dola no, ni euro milioni 1, kibongobongo kama bilioni 3. Tangu Simba imeumbwa hajawahi kusajiliwa mchezaji wa thamani hiyo. Tangu Simba imeumbwa, yani sijui ilizaliwa mwaka gani, sijui thelathini na ngapi ile, hajawahi kusajiliwa mchezaji wa thamani hiyo, haiwezekani msimu huu. Kitu cha nne, Simba hatuna mafanikio kwa sasa, klabu imeshuka. Wale wakina Shalulile wanataka waende kwenye klabu yenye mafanikio, aendeleze klabu ilipoishia. Kwa hiyo Shalulile aje kupambana kuipa ubingwa Simba, haiwezekani. Kwa hiyo Shalulile hawezi kuja kwa sababu hizo za msingi, hela, malengo na mafanikio ya klabu.
Pia tetesi nyingine nimesikia Young Africans wanahusishwa na Makabi Lilepo, nadhani unamfahamu jamaa, amekuwa akitrend mara kadhaa sana. Ikiwa kama Yanga watamleta Makabi Lilepo, unamwona anaweza kuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha wananchi?
Yeah, of course Makabi, unajua Yanga, Makabi Lilepo ni mshambuliaji mwenye uzoefu, si Mkongomani, mwenye experience na michuano ya Afrika. Na ili uweze kushinda vikombe vya Afrika lazima uwe na wachezaji wenye experience. Makabi Lilepo ni aina ya mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kukupa matokeo hata kwenye mechi kubwa. Unaona Yanga kilichokuwa kimemcost msimu uliopita ni experience player. Unaona kina Prince Dube walikuwa wanakosa magoli. Yaani yeye na goalkeeper unamwona mbona ana kitete, ana pressure, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ili uweze kufuzu unahitaji washambuliaji wenye experience. Akikutana na Ahly ahisi kama amekutana na Mbeya City, pressure yake. Yaani yeye kwa ndani internal pressure, awe ana pressure sasa amekutana na Mbeya City, amekutana na Mtibwa, amekutana na Polisi Tanzania, hapo amekutana na Mamelodi. Sio, unanielewa? Kwa kina Makabi Lilepo hizo mechi washazicheza sana. Kwa hiyo kama atakuja Yanga Afrika atawasaidia. Yaani in this moment Yanga anatakiwa apate wachezaji ambao yaani yeye CAF Champions League iwe kama michuano ya Ndondo Cup. Ashazurura sana. Kwa hiyo anakuwa hana ile fear. Kwa hiyo Makabi Lilepo kama watakamilisha usajili wake is the best of the best.
Anaweza akawasaidia.
Of course, why not? Kwa sababu una kocha Manqoba Mngqithi, alafu mshambuliaji Makabi Lilepo ni mrefu. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo Chuga anaweza kamwaga maji kweli, mtu anajitwisha ndoo, unaona watu wanaitakati, maisha yanaendelea. Ukimwangalia Chuga ni first 11. Ukiangalia Abdulrazaki first 11. Na wengine watakaokuja itakuwa ni first 11. Kuanza au kuto, sababu ukimwangalia Kasari performance yake na ukimwangalia golikipa tuliyempa thank you, unaona kabisa ni hatutaki ubingwa. Kwa hiyo sasa msimu ujao yafuatayo ndio yatakuwa malalamiko.
Ambayo ni
Kwanza, GSM anaharibu ligi, Yanga mechi zao ni nyepesi, maigizo marefu anatuonea, timu pinzani zinatukamia. Mangapi hayo? Matano. La kwanza, GSM anaharibu ligi, lalamiko la kwanza. Lalamiko la pili la msimu ujao, Yanga mechi zao ni nyepesi, kwa hiyo Yanga ananunua mechi. Msimu ujao lalamiko lingine la Simba litakuwa marefa wanatuonea, timu pinzani zikikutana na Simba zinakamia kutokana na aina ya usajili tunaofanya, kwa sababu yani ukiangalia sio uhitaji, yani mimi sione kama Simba ndio tunahitaji kiungo mwenye kaliba ya yule pale Nation. Tulikuwa tunahitaji kama unasajili basi usajili aliyemkuta na aliyekuja wewe ni bora kuliko aliyemkuta. Kwa sababu leo hii ukichukulia Yanga mfano, mchukue Buba Chamen, alafu mchukue bwana mdogo Chuga Boy waweke, wewe unaondokana nani?
Anondo na Chuga.
Kwa hiyo ndio usajili ambao Yanga wanaofanya kwamba anayekuja anakuwa bora kuliko aliondoka. Kwa maana Buba na Chuga, Chuga bora. Lakini leo mchukue Kagoma, mchukue na Nation. Wewe kocha unaanza na nani?
Lazima uanze na Kagoma. Sio, unaelewa? Ina maana usajili tunaofanya ni wa kawaida.
Lakini kuna wengine wanaongeza baba, kuna siku Kagoma anaweza kawa hayuko vizuri Mchome.
Kwa nini uishi kwa ndoto kwamba hadi huyu aumie huyu ndo acheze? Kwa nini usisajili mchezaji ambaye anakuja moja kwa moja kukompiti na aliyemkuta? Kwamba yani tunamsajili Nashon kwa malengo ya Kagoma akiumia yeye ndo acheze. Kwa nini tusisajili mchezaji kwamba anayekuja, umeelewa, aliyekuwa kule pembeni anasema mama yangu kazini kwangu kuna kazi. Lakini mpaka sasa hivi Kagoma amerelax, yuko zake Kigoma ana enjoy kwa sababu usajili unaofanyika hamna wa kumchallenge. Yanga kama watambakisha Buba, unamwona kabisa Buba moyo unadunda mkono wa kulia. Chuga boy. Unamwona Buba kabisa hapati namba. Ndio Yanga usajili anaofanya kwamba anayekuja ni bora kuliko aliyopo, ili aliyopo na yeye aje upgrade kuja juu. Sasa Kagoma amerelax kwa usajili wa Nation. Hana pressure. Pressure ya nini? Lakini Yanga, na ndio maana nakwambia Yanga usajili anaofanya anayekuja ni bora kuliko aliyopo. Lengo waendelee kuwa na mashindano ya namba, wachezaji wajitume. Hapo Kagoma hana pressure ya namba.
Hamuoni kama Yanga anaweza kuwa na msimu mgumu zaidi msimu unaokuja kwa sababu amebadilisha kocha na anasuka kikosi chake upya?
Yaani Yanga, ngoja nikwambie, utengenezaji wa kikosi inategemea na wachezaji unaowasajili. Umeelewa? Ukienda kusajili wachezaji wenye klasi D, klasi C, utasema kweli wachezaji wanaomba muda na maji kunywa ili waingie kwenye mfumo. Lakini niambie kama Chuga. Chuga ina maana ni kocha tu ana apply mifumo yake. Yaani sawa sawa upewe darasa la magenius uende kuwafundisha kaka. Unatoa tu mfano mmoja unawapa test wanafaulu kwa sababu wale wana akili nyingi. Kusajili talent player, yani kocha hatumii nguvu kubwa kumuelewesha, na wala mchezaji mkubwa hahitaji sijui misimu, sio anahitaji muda kuingia kwenye kikosi, hamna. Huo muda Yanga hawana. Wamemsajili Allan Okello msimu wa kwanza, nafasi ya pili kwa nafasi ya tatu kwa ufungaji. Na ukiangalia tofauti ya yeye na mfungaji wa kwanza magoli sijui mawili. Ushaelewa? Kwa hiyo wanahitaji wachezaji ambao wako talented na ndio usajili wanaofanya na Young Africans msimu huu.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja kaka.
Pamoja.